Imetawanyika sehemu mbalimbali, na Tanzania miongoni mwa nchi ambayo ina historia kubwa na bara la Afrika, hasa katika harakati za ukombozi.
Naam,
Kwa Dar es Salaam, Magomeni kama kitovu, baadhi ya wanaharakati wengi waliishi Tanzania, Magomeni ikiwa sehemu mojawapo. Pengine kwa uzoefu wako, uandishi wako wa vitabu wa muda mrefu, pengine na umri uliokuwa nao,
naam.
unaifahamu vipi historia hii ya
Wewe umekimbilia wanaharakati, unataka nianze kumtaja Mwalimu Nyerere pale nyumbani kwake, nyumba ya makumbusho, nimtaje Saadani Abdul Kandoro jirani pale, nimtaje Charles Mzena alikuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa.
Mm. Mm.
Hawa hapana, mimi nataka kukuletea mtu yeye kamuunga mkono Mwalimu Nyerere 54 wakati TANU naanza,
Mm. Sawa. Sawa.
anaitwa Ali Mshamu. Nyumba yake iko mtaa huu Majaribu mbele pale. Watoto wake sasa hivi wako pale nje, maskini Mungu wanapiga pasi kutafuta riziki. Lakini Ali Mshamu siku moja alipita ofisini kwa Mwalimu Nyerere pale New Street ambayo sasa hivi inaitwa Lumumba Avenue, akamkuta mwalimu yupo kwenye kijichumba kile ofisi yake, zile samani wala hazionyeshi kama huyu ni rais wa chama cha TANU. Ali Mshamu yeye alikuwa na kiwanda chake cha kutengeneza furniture Kibambao chini kule Kariakoo. Akaambia mheshimiwa, siku zile mwalimu alikuwa mheshimiwa, akamwambia mheshimiwa, ofisi hii waje Waingereza wakutemeza hii viti hizi ndo samani zako. Wasema hawa ndo watu wataka kuendesha nchi hii, ofisi hii itiza ofisi yao. Mimi nakwenda kukutengenezea samani mpya tuifanye ofisi pendeze. Ali Mshamu wakati huo tayari kishafungua chama, kishafungua tawi la TANU nyumbani kwake pale. Sikia. Na siku zilipokamilika alimkaribisha Mwalimu Nyerere, akamwita pale aje azungumze na wananchi na amkabidhi samani zile. Na vile vile umuhimu wa tawi lile ni kuwa Dar es Salaam kulikuwa na matawi mawili makubwa. Tawi la kwanza lilikuwa Kisutu, lakini na Sheikh Haidari Mwinyimvua, likahamishiwa mtaa wa Mvita Kariakoo. Hili naweza kusema ndio tawi kubwa Tanganyika nzima. Tawi la pili ni la Ali Mshamu hapa, na Ali Mshamu alifanya zaidi. Unajua, mwalimu baada ya kutoka Yuno kwa ajili wake kule, wale watu wa mishonari wakamwambia mawili, chagua siasa au chagua kazi. Mwalimu akachagua siasa. Afanye nini? Akarudisha nyumba ile, akaja kuishi nyumbani kwa Abu Sykes, mtaa wa Stanley na Sikukuu. Pale Mama Maria akafunguliwa duka la mafuta ya taa mtaa wa Mchikichi na Livingstone, kwa sababu wakati ule TANU inategemea pesa tu za Abu Sykes, Mzee Rupia, Ali Sykes na Dossa Aziz. Mwalimu si mtu wa kukaa, kana yeye na ajishughulishe. Sasa pale kaka miezi mitatu tano, akamtafuta nyumba hapo maduka sita. Sasa Mama Maria akawa anakwenda zake Kariakoo kwenye duka lake. Alimshauri akamwambia Mama Maria, hiyo kupanda panda mabasi asubuhi hapana. Mimi nakufungulia hapa duka jingine. Alimshauri akamfungulia mwalimu Mama Maria duka pale nyumbani kwake. Kwanza walianza katika makwama, yana siku hizi mnaita mikokoteni, wanauza mafuta mitaani. Alafu biashara kushamiri kwa watu wanakwenda dukani pale kununua. Vile vile Ali Mshamu akafungua shule ya TAPA, Tanganyika African Parents Association, watoto wa wanachama watano wapate mahali pa kusoma kama vile kindergarten na darasa la kwanza pale akafungua pia. Na vile vile pale nyumbani kwake ikawa mikutano yote ya ndani ile inafanyika kwenye ua wake. Na ziko picha, ukitaka nikuleteni, yuko Bibi Titi, yuko Tatu Mzee, yuko Mwinjuma Mwikambi pale. Na nje ya nyumba yake, nazo picha. Siku Mwalimu Nyerere anakwenda Yuno, Mwaka 55 safari ya kwanza ya Mwalimu Yuno.
Mm.
Asubuhi Alimshamu alileta mashehe pale kufanya dua kubwa kumwomba Allah safari ya mheshimiwa ije na matumaini. Wakati ule TANU wazee wetu wakiamini kuwa Nyerere anakwenda TANU, anakwenda Yuno kuzungumza pale, anarudi na nchi yetu kwenye mkoba. Walikuwa naamini hivyo. Ikafanyika. Ziko picha zote hizi na shughuli zote kama vile Sabasaba nini ziko pale, na kuna picha nyingine viongozi wakubwa wa TANU wako pale. Mwalimu Nyerere mwenyewe president, vice president mzee Rupia yupo, Sheikh Suleiman Kadiri huyo alikuwa ndo mwenyekiti wa baraza la wazee wa TANU, yuko Milambo, wengi wengi, Milambo wengi. Kwa hiyo Magomeni hii ndio historia yake kwa mukhtasari, lakini kwa mahali popote unaweza kusoma historia hii. Sasa wewe nakuja kwako ulikotaka, ulikoanzia wewe,
Kwa kiasi gani Magomeni imeacha alama katika ukombozi wa bara la Afrika?
kuwa ilileta wanachama wengi ndani ya TANU kumuunga Mwalimu Nyerere mkono, Na pia baadhi ya viongozi waliokuja kushika nchi katika serikali huru. Ukienda pale utakuta kuna nyumba ya Mwalimu Nyerere, na ile nyumba mimi nimemsikia Makongoro, ile nyumba mimi nimesikia nayo kidogo, maana walipokuwa wanaitengeneza walikuja hapa kutaka historia ya nyumba ya Mwalimu. Nikaambia nyumba ya Mwalimu kwanza haikuwa pale, ilikuwa maduka sita pale, na tano walimtafutia nyumba pale kwa sababu Dossa Azizi mdogo wake akiitwa Ramadhani Azizi alikuwa na duka na nyumba pale. Sasa kuna bora tumlete Nyerere pale asiwe peke yake, kwa Ramadhani Azizi atakuwa na mtupia jicho pale. Kwa hapo. Sasa tumepata uhuru, baada ya muda wamekwenda kuvunja nyumba ya Mwalimu Nyerere pale. Mimi nayo picha ya nyumba ya Mwalimu Nyerere naweza kukurushieni vile vile. Wamekwenda kuvunja kama vile hakuna ardhi ya kujenga ule jengo walikuwa wanataka. Nenda kwa utaona pale kuna nyumba inaitwa Watumishi House. Watumishi House na maana gani? Pale ile nyumba angehifadhi watu wangekuwa wanakuja kutazama kuwa hapa ndipo alipoishi Mwalimu Nyerere wakati kupigania uhuru. Sasa Mwalimu anasema Makongoro kwa pesa zake mwenyewe alinunua kiwanja pale. Na siku na walivyoifanyia ukarabati Makongoro, walikuja watu wengi pale na Makongoro alizungumza akisema nyumba hii Mwalimu alitoa pesa kujenga, lakini alisaidiwa na John Rupia, Dossa Azizi, Ali na Abdu Sykes, wale rafiki zake walimpa pesa wawe na mali pake yeye mwenyewe pale. Sasa nani mkabala na nyumba yake pale kuna nyumba ya mzee Kungulilo, yeye alikuwa huyu alikuwa upande wa Leba koloni, yuko Saadani Abdul Kandoro, yuko Charles Mzena alikuwa mkuu wa nani wa usalama wa taifa, yuko Kambona pale, yuko mzee Muhuto, hao watu kwa serikalini, watu wakubwa. Yuko mzee Mgoni, wote walijenga nyumba. Na Abdu Sasi ana nyumba vile vile pale, na hapo vile vile yuko Ali Sasi alijenga nyumba pale, yupo mzee Bakuname, hapo wote kuja walishika nafasi katika serikali. Kwa huu ndo mchango wa kusema wa Magomeni,
Katika kwa kutoa sapoti, nikizungumzia kwa mataifa mengine, SWAPO walikuwepo nchini na
na ndio nasikia kwa rais akikaa Magomeni, rais wa sasa hivi.
yeah.
Mimi sikupata kujua historia ya huyu mama. Watu wengi wameniuliza, nikasema hapana, mimi ndo kwanza nasikia hapa. Na nimemsikia baada ya Mama Samia kwenda na kusema Magomeni imetoa rais, ndio nikajua la kumbe yule mama alikuwa akiishi hapa. Lakini nadhani watu ambao majirani zake nadhani wengine watakuwa bado hai, kama si wao lakini watoto wao watakuwa hai na walipata kumuona yule bibi.
Mm. Umeeleza vizuri.
Nashukuru sana.
Umemaliza. Tunashukuru.
Mimi naitwa Steve Kigora, mwandishi wa Mtwara, Njombe.
Asante. Steve Kigora, mtu wapi? Njombe huko huko.
Mbona alistaki huyu lakini alistaki.
Njombe Tanga hiyo.
Hii Iringa.
Eh,
Asante.
asante sana.
Namba yangu nayo ya WhatsApp.
Hapana.
Director.
Umetia redi, nimekuwa na picha.
Eh?